Wa takwimu Anwara Binde.
Sikia humo mimi mwenyewe jini.
Eh?
Hatari halisi.
Ah, bwana we. Tupe takwimu za mambo yalivyokuwa Jumamosi.
Yes, Jumamosi Simba Day, Simba akiondoka na chuma mbili, clean sheet ikipatikana.
Ndio.
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwa mara ya kwanza tunaona Simba wakiweka soka safi kuanzia chini, katikati, ila juu kidogo bado Fadlu anatakiwa aendelee kunoa watu. Na kitu ambacho nimejaribu kukiangalia ni Simba tukiona kwa muda mrefu sana na ilikuwa mafichoni, kwa maana mechi zake zilikuwa hazionyeshi, kwa tulikuwa tupati ladha kuona jinsi gani wanacheza, maandalizi yao yalikuwaje na mchezo wao unakuwaje. Lakini kitu ambacho nimekuja kukinotice ni tofauti ya Simba hii niliyoiona juzi ambayo ndo ameanza nayo kocha mpya na nyingine hii kidogo kwenye kutengeneza mashambulizi imekuwa iko down tofauti na zile Simba nyingine. Labda tumpe nafasi mwalimu, lakini Simba hii pia kwenye kujilinda imekuwa iko vizuri zaidi tofauti na zile ambazo tumeziona awali mpaka ambayo inamaliza msimu. Kwa hiyo hiyo ni credit, na unaona mwalimu anaanza vizuri kuitengeneza kuanzia nyuma, katikati, mwisho wa siku akija kumalizia pale mbele, basi ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Hebu rudia tena, unasema Simba hii umeiona
Ya nyuma mwalimu kaanza kuisuka vizuri, katikati wako vizuri, build up wako vizuri, lakini kufika mbele kidogo wamekuwa wako slow.
build up. Si ndio mwalimu, si ndio maana ndio kazi yake sasa, anaanza kuisuka na ameanza kuisukia kutokea nyuma.
Yes, na ndio maana nimesema na mwalimu yoyote duniani wanaanzaga hivyo.
Anaanzia
Kwa hiyo unaona kabisa uelekeo na mwanga wa Simba mpya ukionekana, na hiyo kuthibitisha, angalia hata nafasi ambazo Simba ametengeneza katika mchezo huo ni nafasi tatu.
Safi kabisa.
Yes, nafasi tatu na nafasi kubwa mbili wakizipoteza moja, wakizipoteza mbili, na angalia hata magoli ambayo wamefunga yote ni magoli nje ya 18, moja mpira wa kutenga, mwingine ni ilikuwa uwezo kusema ni nafasi, ilikuwa ni play, ni open play ya kawaida, mtu akabadilisha na mchezo ule kuwa nafasi na kufunga, lakini ingewezekana kupiga pasi na mengine yakaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona hata magoli aliyofunga ni ile miwa ya mbali ambayo sasa kipa ilikuwa ni kazi yake kuifanya kwa uzuri, lakini tuwasifie wafungaji.
Ndio.
Lakini ukija kwenye attempts ambazo Simba walizifanya katika mchezo huo, wamejaribu mara 8. Katika majaribio 8, majaribio mawili yakawa magoli, wakati APR wao ukijaribu mara 6 bila mafanikio, lakini shot on target zilikuwa 3 kwa Simba, 2 zikambani, shot on target 2 kwa upande wa APR na kupata goli. Mashuti ambayo hayakulenga goli ni mashuti 5 kwa upande wa Simba, wakati APR ni mashuti 4. Lakini kwenye upande wa na pasi zilizopigwa, Simba walipiga pasi 549 zilizofika na wakipoteza mpira mara 45 tu katika dakika 90 hizo, wakati APR wao wakipiga pasi 236 na mipira 43 ikipotea. Na katika pasi hizi nilijaribu kuzicategorize kuona ni aina gani ambayo Fadlu mpira, aina gani ya pasi ambazo wanapenda kuzitumia katika mchezo wake au katika mfumo wake. Kwa sababu wanamiliki sana mpira, Simba walipiga pasi ambazo pasi back pass, yani kwamba mmeshashindwa kwenda mbele mnaamua kurudi nyuma, walipiga pasi 171, lakini pasi square pass ambazo ni kulia kushoto zilikuwa pasi 224, lakini pasi za kwenda mbele sasa kwenda kulitafuta goli zilikuwa pasi 150, na mipira mirefu long balls zilikuwa 14, lakini miguso ndani ya 18 za mpinzani touches zilikuwa 13.
Ndio. Wewe bwana wewe. Long balls. Touch zile. Ndio. Wewe bwana wewe.
Unaweza ukaona dakika 90 touches 13, maana yake walikuwa hawaingii sana kwenye box la mpinzani na kugusa mpira mara nyingi ndani ya box la mpinzani.
Wewe bwana wewe.
Lakini kuanzia katikati kuelekea karibu na final third zimepigwa pasi nyingi sana, square passes zilikuwa nyingi sana, forward pass, lakini unaona jamaa walikuwa wengi wako nyuma wana block vizuri.
Wewe bwana wewe.
Kwa hiyo option ilikuwa ni back pass, square pass, kwenda mbele kidogo ilikuwa ni ngumu, japo kutoka nyuma kwenda mbele forward passes zilikuwa ni nzuri. Unaona kuna passes zina break mistari na watu wanaendelea. Lakini ukija kwenye interception au kuharibu mipango, Simba walifanya mara 24 dhidi ya 25 za APR. Kwa hiyo hata kwenye kuzuia pia kila timu ilijitahidi kuharibu mipango ya mwenzake. Lakini kwenye mipambano ya mpira ya juu na ya chini kwa pamoja, Simba walishinda mipambano 27, wakati APR wao wakishinda mipambano 23. Pia hawakuwa mbali sana kwenye hilo eneo.
Walikuwa wanapishana kwenye kunani mipira. Lakini kwenye kuondoa hatari Simba waliondoa hatari 18 zisifikie eneo lao. Lakini kwa upande wa APR hatari 25, cross pia hazikuwa nyingi sana kwenye ile mchezo, cross 4-3, na save ilikuwa goli moja tu kwa upande wa golikipa wa Simba yule Kamara. Kuna save moja alifanya, muo ulikuwa umekaa vizuri, lakini kulikuwa hakuna michomo mingi sana golini. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo tumeona jinsi gani ambavyo Simba walicheza ule mchezo, aina za pasi nyingi walizopiga, back pass zilikuwepo za kutosha, square pass zilikuwepo, forward pass zilikuwepo, lakini kufika kwenye final third ilikuwa ni ngumu sana, na ndio maana hata magoli yamepatikana nje ya 18, miguso ilikuwa michache, na kidogo watu ambao walikuwa wana operate pale mbele, unamuona Mukwala pamoja na Joshua Mutale kidogo ndio walikuwa unaona wana zile movement za kutosha, lakini hata upande wa kushoto pia wa Simba ulikuwa unafanya movement nyingi na mashambulizi mengi yalipitia upande wa kushoto, upande wa kulia kidogo ulikuwa uko down kwa upande wa Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni numbers ambazo ukiziangalia, na ni mechi ya kwanza tunaiona kwa Mwalimu Fadlu, ni namba ambazo ziko promising, na kama ataboresha eneo la ushambuliaji, na ndio eneo ambalo lilikuwa likiwabeba Simba muda wote. Hata Simba ilivyokuwa mbovu walikuwa hawashindi kutengeneza nafasi, na nafasi nyingi walikuwa wakizitumia. Sema kwenye kuzuia ndio kulikuwa kuna tatizo. Kwa hiyo kama ameshatibu tatizo la kuzuia kwa mechi ile, na katikati unaona ana flow vizuri, anafanya interception vizuri, na hata pressing yao ilikuwa nzuri. Hata ukipoteza mpira unaona Simba walikuwa wanatumia sekunde chache sana kujaribu kurudisha mpira na kuendelea kuumiliki. Kwa hiyo hicho ninaona mimi kwangu ni positive kwa Simba, na hilo la kumalizia huko mbele tumpe muda mwalimu, lakini tarehe 8 inahitajika zaidi ya alichokifanya kwenye eneo la ushambuliaji. Inawezekana usipate space zile za kupiga, inawezekana usipate free kick hizo, lakini ile open football ingekusaidia kuweza kuingia kwenye 18 na kupata magoli. Kwa hiyo Simba wamedeserve kushinda kwa sababu wamemiliki mpira, nafasi chache lakini wamezitumia, lakini pia unaona wamelinda vizuri.
Wamejitahidi, nafasi chache wameweza kuzitumia, wamelinda vizuri. Maneno ya mwisho ya mtakwimu wetu, na ndio rais kusema kweli wa takwimu, Anwara Binde.
Baya ubwela.
Ubaya ubwela anamalizia. Kwa hiyo mnasema
Na katika hiyo ubaya ubwela tuanzie hapo hapo katika kuiangaza Simba mpya, kwa sababu tumeona nyota wengi wapya kwa mara ya kwanza. Hatujamuona kina Sadio Kanouté, kina Chama, kina Saido Ntibazonkiza na wengine ambao tayari wameshatoka kwenye kikosi cha Simba. Tunaweza kusema kwamba hii ni future mpya ya Simba ambaye ameanza kutengenezwa siku ya Jumamosi, Hatim.
Ya, bila shaka unaweza ukaona kitu tofauti kabisa na kile ambacho ulikuwa unakiona msimu uliopita. Nafikiri watu wanaweza wakasema labda pengine tulishinda Simba Day ya mwaka jana na pengine tumeshinda mwaka huu, labda inaleta tofauti gani? Tofauti ipo kwa sababu kikosi cha mara hii kimebadilika kabisa. Kwa hiyo pengine ni matokeo ya goli 2-0 kama ambavyo yalikuwa kwenye edition iliyopita ya Simba Day, lakini kuna utofauti wa kikosi. Kwa hiyo hicho pekee yake kinatakiwa kiwafanye watu wawe na shauku ya kutaka kujua nini kinakuja zaidi kwa upande wa Fadlu pamoja na vijana wake. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu kikubwa ambacho kimeonekana, lakini nafikiri ukijaribu kutizama kulingana na jinsi ambavyo Anwar amebainisha hapo takwimu za Simba kutokuwa na ufanisi kwenye zile mita karibu 30 za mwisho, pengine ndo maana Steven Mukwala hakuwa na mchezo mzuri, kwa sababu alikuwa hapati huduma. Alikuwa hapati huduma pembeni kutokea kwenye mipira ya cross, lakini hakukuwa pia na mipira ya mwisho ambayo ilikuwa inamuweka pengine kwenye nafasi ya yeye kujaribu kufanya kitu. Of course timu ilipokuwa haina mpira ulikuwa unaiona ile energy kidogo, pressing, alikuwa anajaribu kama kwenda kutaka kuharass pengine build up kwa kiasi fulani, lakini timu ilipokuwa na mpira, kwa sababu kulikuwa hakuna service, manake pia hata yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli hawakuwa na mchezo mzuri kiukweli, kwa sababu pia ufanisi kwenye eneo lake na kwa wale ambao walikuwa wanatakiwa kumsaidia ulikuwa ni mdogo. Lakini nafikiri kuna silaha nyingine kubwa ambayo sasa hivi naona imeongezeka kwenye kikosi cha Simba. Kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kupiga mashuti kutokea kwenye eneo la mbali. Ukijaribu kwenda hata kutizama kwenye michezo ya kirafiki ambayo walicheza Egypt, ule mchezo ambao ulishinda goli 3-0, magoli mawili yalifungwa nje ya 18. Na ukijaribu kutizama sasa hivi Simba wana options nyingi kwenye mipira ya kutenga. Wana mtu kama Edwin Balua anaweza kupiga mipira iliyokufa, una Jean Charles Ahoua anapiga mipira iliyokufa, una Valentin Nouma anapiga mipira iliyokufa, then from distance wote hao wanapiga. Alafu tena unaweza ukamwongeza Augustine Okejepha anaweza kupiga kutokea mbali, unaweza vile vile ukamwongeza Debora Fernandes Mavambo naye anapiga kutokea mbali. Kwa hiyo nafikiri unapocheza ama unapokuwa ni timu kubwa, Ukitarajia kwenda kukutana na timu nyingi ambazo zitakuwa zinazuia kwenye eneo la chini ama kukaa karibu na uso wa lango lao, nafikiri ni silaha ambayo inabidi pia uwe nayo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna wakati njia zitafungwa vizuri, wapinzani watakunyima space kwenye maeneo mengi ambayo mtajaribu labda kucheza kwa kuonana. Kwa hiyo unahitaji ile factor ya kuwa na watu ambao time to time wanaweza kulitafuta lango kutokea kwenye mita 25 ama 30 kutoka kwenye umbali wa goli. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni silaha ambayo Simba wanaonekana kuwa wameongezekewa nayo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nafikiri ukijaribu kutizama kuna baadhi ya vitu tu ambavyo inabidi viboreshwe. Kasi yao Simba kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa sio kubwa, hawakuwa na kasi nzuri ya kiuchezaji, na ndio maana kwa kiasi kikubwa ni kama walikuwa wanatabirika, vitu vingi vilikuwa vinaonekana kwenye picha ya APR. Second half kikosi ambacho kiliingia kasi ilikuwa imeongezeka namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza. Kwa hiyo nafikiri kile ni kitu ambacho mwalimu atataka kwenda kukiongeza kwa wachezaji wote walioanza na hata wale walioingia kwenye kipindi cha pili, uchezaji wao, tempo yao ya kucheza iwe ni yenye kasi zaidi. Lakini pia nafikiri kitu kingine ambacho mwalimu atajaribu kwenda kukifanyia zaidi kazi ni counter pressing. Of course Anwar amebainisha hapo kwamba ameridhishwa na namna ambavyo Simba walikuwa haraka kwenye kumharas mchezaji mwenye mpira pale wanapopoteza na kujaribu tena kuweka kwenye himaya yao. Lakini nafikiri ukiwatoa wale wachezaji ambao walikuwa karibu kabisa na mchezaji mwenye mpira, bado kunaonekana kuna changamoto ya namna ambavyo kitimu Simba wanaubana upande wenye mpira pale ambapo wanakuwa wanaupoteza, kwa sababu